Nandy ni miongoni mwa wasanii wakubwa wanaofanya vizuri akitwaa tuzo ya msanii bora wa kike Afrika Mashariki mwaka 2021, huku akiwa ni miongoni mwa wasanii wachache wa kike wenye ushawishi na mashabiki wengi kwenye soko la muziki Afrika Mashariki kwa ujumla. Ni msanii ambaye amekuzwa kwenye misingi ya kimuziki tangu akiwa binti mdogo, wakati huo akiimba kwenye kwaya kwenye makanisa ambayo alikuwa akihudhuria ibada mbalimbali. Amepita katika nyumba ya vipaji Tanzania House of Talent THT, ambako alijifunza mambo mengi kuhusu muziki, jambo ambalo limemfanya kuwa Nandy huyu wa sasa ambaye kila jukwaa amekuwa akisikika. Nandy alianza kusikika mwaka 2016 baada ya kuibuka mshindi wa pili katika shindano la kuimba lililoandaliwa na Tecno, na mwaka huo huo aliachia wimbo wake wa Nagusa Gusa uliomtambulisha vyema. Mwaka 2017 aliachia wimbo wake wa One Day ambao ulimpa nafasi ya kushinda tuzo za Afrima kama msanii bora wa kike Afrika Mashariki. Pia amewahi kutamba na nyimbo kama Kivuruge, Ninogeshe, Haleluya, Acha Lizame, Leo Leo, Nimekuzoea na nyingine nyingi. Hadi sasa Nandy amefanikiwa kuachia albamu moja ya The African Princess huku akiwa na EP mbili za testi. EP na Wanibariki, idadi ya nyimbo zote hizo ndizo inakamilisha jumla ya stream milioni 30 katika app ya Boomplay. Usiku wa kuamkia Desemba 13 mwaka 2021, Nandy alifanikiwa kushinda tuzo za Afrima katika kipengele cha msanii bora Afrika Mashariki. Nimeamua kuletea taarifa hiyo baada ya msanii huyo kufikisha streaming katika app ya Boomplay milioni 30. Hakika amefanya kazi nzuri na Nandy ni msanii ambaye kikubwa anaheshimu muziki wa Tanzania na pengine ameufanyia mambo makubwa zaidi. Mimi naitwa Sigifridi Kiawike, mo info mo update ambaye nakupa update mbalimbali. Mpaka wakati mwingine tujuzane na tupeane update mbalimbali ambazo tutakuwa tunaziandaa hapa na wewe pia utakuwa unajifunza kwa kina zaidi. Mimi naitwa Sigifridi Kiawike, mpaka wakati mwingine.